Habari, jina langu ni Mavis kutoka Nairobi na karibu tena kwenye channel yetu ya Language Crush Swahili. Na kama ni mara yako ya kwanza hapa, basi nakukaribisha ungane nami tujifunze Kiswahili pamoja. Leo tutajifunza kuhusu muundo wa sentensi katika Kiswahili. Unajua kwamba Kiswahili inafuata mpangilio maalum wa maneno ili kuunda sentensi sahihi? Kama hujui, usijali. Leo tutajifunza kwa kina jinsi ya kuunda sentensi sahihi. Kabla tuende mbali zaidi, hebu tuanze na muundo wa msingi wa sentensi katika Kiswahili. Na katika lugha nyingi, kuna mpangilio wa kawaida wa maneno katika sentensi. Na Kiswahili hutumia mfumo wa mtenda, kitenzi na mtendewa. Yaani, mtenda ni mtu anayefanya kitendo na kitenzi ni kitendo kinachofanyika. Na kisha mtendewa ni kitu au mtu kinachoathiriwa na kitenzi. Kwa mfano, Juma anasoma kitabu. Katika sentensi hii, Juma ni mtenda. Anasoma ni kitenzi na kitabu ni mtendewa. Rahisi sana, sivyo? Hebu sasa tuangalie mifano mingine. Amina anakula chakula. Na katika sentensi hii, Amina ni mtenda, anakula ni kitenzi na chakula ni mtendewa. Mfano mwingine, watoto wanacheza mpira. Mfano mwingine, mwalimu anafundisha wanafunzi. Je, unaweza kujaribu kutaja aina ya maneno haya katika sentensi? Katika sentensi, mwalimu anafundisha wanafunzi, mwalimu ni mtenda, anafundisha ni kitenzi na wanafunzi ni watendewa. Pia unaweza kuunda sentensi ambazo ni sahihi bila kuweka mtendewa. Kwa mfano, katika sentensi tulizoangalia awali, kama Juma anasoma kitabu, unaweza kuunda sentensi Juma anasoma. Na sentensi hiyo bado itakuwa sahihi kwa sababu inaeleweka. Juma anasoma. Hata kama hatujui anasoma nini, tunajua kuwa anasoma na sentensi hii inaeleweka. Sentensi ingine, Amina anakula. Hatujui anakula nini, lakini tunajua kuwa anakula. Sentensi ya tatu, watoto wanacheza. Na sentensi ya mwisho, mwalimu anafundisha. Sasa tuangalie aina za sentensi katika Kiswahili. Na tuna aina tatu kuu za sentensi katika Kiswahili, ambazo ni sentensi sahili, sentensi ambatano na sentensi changamano. Sentensi sahili ni sentensi ambayo ni sentensi moja na ina wazo moja. Kwa mfano, mama anapika. Hiyo ni mfano wa sentensi sahili. Mfano mwingine, mimi ninasoma. Mfano mwingine, mvua inanyesha. Na mfano wa mwisho wa sentensi sahili tuna nitaenda sokoni. Sasa tuangalie sentensi ambatano. Na hizi ni sentensi ambayo ina sentensi mbili au zaidi zilizounganishwa na viunganishi kama na, lakini au kwa hivyo. Na tuna sentensi kama mimi ninapika na dada yangu anasafisha nyumba. Unaweza kuona kuwa tuna sentensi mbili katika sentensi hii. Mimi ninapika ni sentensi ya kwanza na dada yangu anasafisha nyumba ni sentensi ya pili. Kwa hivyo, ukiziunganisha pamoja ziwe sentensi moja, utakuwa na sentensi ambatano. Mfano wa pili, nilitaka kwenda shuleni lakini nilichelewa. Mfano wa tatu, alinunua kitabu kisha akaenda nyumbani. Na hizo ni baadhi ya mifano ya sentensi ambatano. Sasa tuangalie sentensi changamano. Na hii ni sentensi yenye wazo moja kuu na wazo tegemezi. Na sana sana zinatumia viunganishi kama vile kwa sababu, ingawa, ili, kwamba na kadhalika. Mfano wa kwanza tuna nilichelewa kwa sababu nililala sana. Na katika sentensi hii unaweza kuona kuwa kuchelewa kwake kunategemea kulala kwake. Sentensi ya pili, anasoma kwa bidii ili aweze kufaulu. Sentensi ya tatu, ingawa ni mgonjwa bado anafanya kazi. Na ni hayo tu kuhusu aina ya sentensi. Sasa tuangalie mtindo wa kuuliza maswali. Na katika Kiswahili, maswali yanaweza kuwa ya moja kwa moja au yasiwe ya moja kwa moja. Tuna maswali ya ndio au hapana. Kwa mfano, je, umekula? Na unaweza kujibu ndio ikiwa umekula au hapana ikiwa haujakula. Mfano mwingine, umefika shuleni? Ndio au hapana. Mfano mwingine, umeona simu yangu? Hapana au ndio ikiwa umeona. Tuna maswali ambao hutumia maneno ya swali kama nani. Nani inatumika kwa watu. Na unaweza kuwa na swali kama nani ameiba mkoba wako? Na mfano wa jibu ni kama Juma, au unaweza kusema Amina, yaani unajibu kwa jina ya aliyeiba mkoba wako. Neno lingine la swali ni kama nini, na hii inatumika kwa vitu. Kwa mfano unaweza kuulizwa swali kama unataka nini? Na mfano wa jibu ni kama ninataka maji. Neno lingine la swali ni kama lini, na hii inatumika kwa muda. Kwa mfano, mtihani utafanyika lini? Na mfano wa jibu ni kama mtihani utafanyika Januari au mtihani utafanyika saa 7. Neno lingine la swali ni kama vipi, na hii inatumika kujibu namna. Kwa mfano, ulifika vipi? Na unaweza kujibu nilifika vizuri. Neno jingine la swali ni kama kwa nini, na hii inajibu sababu. Kwa mfano, unaweza kuulizwa kwa nini umekasirika? Na unaweza kujibu Nimekasirika kwa sababu nimefeli mtihani. Nimekasirika kwa sababu sijala. Asante sana kwa kuungana nami katika kipindi hiki cha leo, na natumai umejifunza kitu kipya leo. Tutaendelea kujifunza zaidi kuhusu muundo wa sentensi katika kipindi kijacho. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe kwa channel yetu kwa maudhui zaidi ya Kiswahili. Mpaka wakati mwingine. Kwaheri!